Leo ni kwa ajili ya kutoa mwaliko kwa Chama cha Waigizaji na wadau wote wa uigizaji wa filamu, michezo ya kuigiza, michezo ya jukwaani, michezo ya tamthilia na kadhalika. Tunatarajia kuwa na kongamano ambalo linakadiriwa kuwa na wadau 1000. Kongamano ambalo tutalifanya katika ukumbi wa Suma JKT uliopo Mwenge mkabala na kanisa la Efata siku ya tarehe 15 mwezi wa 4 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mkutano huo au kongamano hilo limeandaliwa na Bodi ya Filamu Tanzania kwa kushirikiana na Chama cha Waigizaji Taifa. Lengo kuu la mkutano au kongamano hilo ni kuwajengea uwezo wadau walioko katika sekta ya uigizaji, na lina kauli mbiu, kongamano letu lina kauli mbiu inayoitwa Tujitambue, Tujithamini, Tujitangaze. Tujitambue, Tujithamini, Tujitangaze ndio kauli mbiu yetu. Na mambo ambayo tutayazungumzia katika kongamano hilo ni mengi, lakini nitawapitisha katika mambo machache. Kwanza, tutapata au mada kuhusiana na swala zima la branding and management. Tunatambua branding, marketing and management. Tunatambua wadau wetu wengi wa uigizaji wamekuwa wakitumika katika matangazo, katika uigizaji, lakini namna gani wanajitangaza ili thamani yao iongezeke. Kwa hiyo ni eneo la kwanza ambalo tutazungumzia. Eneo la pili ambalo tutazungumzia ni nafasi ya muigizaji katika kuleta ubora wa filamu. Mwigizaji ndiye anaonekana katika kamera, ndio anaonekana katika screen, ingawa wanaosababisha ile screen wako nyuma ya kamera. Lakini ni kwa namna gani sasa anavyochangia umuhimu wake katika kuzalisha filamu bora. Mada ya tatu ambayo pia tutazungumzia ni thamani ya mwigizaji na umuhimu wa weledi katika uigizaji. Kwa hiyo thamani ni jambo moja, lakini kulifanya lile jambo kiweledi ni swala lingine. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo kwenye kongamano pia tutapata hiyo mada. Lakini nyingine ni swala la haki na makubaliano. Wengi wa wadau wetu hasa waigizaji wanapopewa role za kuact, hana na nyaraka yoyote inayomtetea kujua maslahi yake ni nini na yanaishia wapi. Ni wakati sasa tunadhani kwamba wathaminiwe kama wafanyakazi wanaofanya kazi zenye staha na wapate kipato stahiki kulingana na kazi wanayofanya na iwe katika maandishi. Tunatambua mmiliki wa filamu ni producer, lakini filamu haizaliwi bila mwigizaji. Kwa hiyo ni vizuri kukawa na uwazi katika kile anachostahiki na kiwe katika makubaliano. Mada ya tatu ambayo itawasilishwa ni swala la nidhamu ya fedha, financial discipline. Tunatambua kwamba watu wanapata mapato mbalimbali, lakini tunadhani tuna wajibu kama serikali kwa kushirikiana na wanaopigania maslahi yao, Chama cha Waigizaji Taifa ambao chini yake kuna vyama vya mikoa, kuhakikisha kwamba kile kidogo anachokipata akifanyie bajeti nzuri na kiweze kumfanya aendelee kuishi na kuendelea kumlinda, ikiwepo kuweka labda jengo kama anaweza kujenga na kuwa na vile vitu ambavyo vitasaidia katika ustawi wa maisha yake. Kwa hiyo tutakuwa na mada hiyo itakayotolewa pia na wataalamu wabobezi. Lakini vile vile tutakuwa na mada inayohusu thamani na heshima ya waigizaji, na mada nyingine ni kuhusu umuhimu wa mitandao katika kujitangaza na kukuza soko la waigizaji. Sambamba na hilo, tutakuwa na viongozi wa dini kutoka madhehebu mbalimbali ambao pia tutawapa nafasi Ya kuzungumzia swala la maadili. Lakini pia tutakuwa na motivation speakers ambao pia tutakuwa nao na mada kuhusu masuala ya maadili. Kwa hiyo mnaweza kuona package yote hii itakayozungumzia katika kongamano hilo ina maslahi mapana kwa mwigizaji mwenyewe, kwa taifa letu, kwa kizazi chetu cha sasa na kizazi kijacho, lakini pia kwa familia zetu, na pengine litatusaidia kupata suluhu ya baadhi ya changamoto. Lakini kwa nini sasa tumekuja na kundi la waigizaji? Ni kwa sababu Bodi ya Filamu kwa kushirikiana na wadau wetu, shirikisho pamoja na chama cha waigizaji, tumeendelea kufanya warsha nyingine mikoani. Tumeshafikia zaidi ya watu 2200 katika mikoa ya Mwanza, Mara, Tanga, Manyara, Arusha, Songwe. Lakini tumeona sasa tuje Dar es Salaam, na tuje Dar es Salaam kwa package tofauti ambayo inachukua watu wengi sana katika tasnia kwa maana ya waigizaji. Na katika hayo maeneo mengine, mada ambazo tumekuwa tukizifundisha ni nyingi, lakini chache kati ya hizo ilikuwa ni umuhimu wa weledi katika filamu, uendeshaji au uandishi wa miswada na utafiti, swala la branding, swala la kujitangaza na kutengeneza trademark yako, swala la taaluma katika upigaji picha kwa maana ya cinematography, mahusiano kati ya mtunzi, mwigizaji na mwongozaji. Lakini vile vile tumezungumzia masuala ya lugha ya Kiswahili katika kuibidhaisha kupitia filamu, na vile vile matumizi ya mitandao katika kutangaza biashara, kuandaa mikataba, katiba zao pamoja na MOU na kadhalika. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafundisha katika mikoa hiyo ambayo tumekwisha pita. Sasa tumesema kwa Dar es Salaam wadau ni wengi sana. Kwa hiyo tuanze na kundi la waigizaji, na niwaambie swala hili kwa Bodi ya Filamu ni endelevu. Tukimaliza kundi la waigizaji, tutakwenda katika vyama vingine kwa kushirikiana na vyama husika. Kwa mfano, katika mkutano kongamano la tarehe 15 mwezi wa 4, tutajua ni ishu zipi zimejitokeza kwa wingi ili kuonyesha uthamani wa uigizaji na maslahi yake. Wanaweza kuona kwamba labda kati ya eneo ambalo kwao ni kikwazo ni maproducer. Kwa hiyo kikao chetu cha pili kitakuwa ni chama cha watayarishaji.
Siku ya tarehe 15 ni siku yetu ambayo tunakwenda kujifunza mambo mengi. Ndio maana tamasha letu, kauli mbiu yetu nasema jitambue, jithamini na kisha ujitangaze. Wengi wetu tumekuwa tunajitangaza kabla ya kujitambua. Ndio maana unakuta mwigizaji, aina ya matendo yanayofanywa na mwigizaji, anabadilishiwa neno, anakuwa sio kioo tena cha jamii. Lakini sio kwamba watu wanafanya vitu hivi kwa makusudi. Hawa watu wamekosa, wengi wetu tumekosa kufahamu ile misingi. Lakini serikali kupitia Bodi ya Filamu imeona sasa ni vizuri kukutana na sisi kutufundisha namna ya haki zetu zilivyo, maadili ya kazi yakoje, thamani ya kazi tunayoifanya. Tunafanya kazi kubwa sana tofauti na thamani ambayo kazi zetu zinakuwa nayo. Lakini siku hiyo kutakuwa kuna pamoja na wawezeshaji watakao kuwepo, lakini kutakuwa kuna live performance ambazo zitafanywa na waigizaji wenyewe. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waandishi wa habari. Sisi na ninyi ni mapacha kabisa. Sisi na ninyi tunategemeana mno. Ninyi mnaweza mkaamua kutubomoa na kutufuta kwenye ulimwengu huu wa kazi tunazozifanya, lakini ninyi pia mnaweza kutusaidia kuirudisha tasnia yetu kwenye kilele. Tunachokihitaji kama waigizaji sio fedha. Watu wengi wanasema hatuna fedha za kuproduce, hatuna fedha za kufanya kazi zetu. Tunachohitaji sisi ni kujitambua na kujithamini, alafu ndio tuingie kwenye kujitangaza, ambako huko ndiko tutapata fedha. Kwa hiyo serikali yetu imeona hili jambo ni jema, na mimi niwaalike waigizaji walioko hata mikoa ya jirani. Nimeona juzi kuna shabiki mmoja wa Simba ametembea kwa mguu kutoka Mbeya kuja kuangalia mechi ya Simba na TP Mazembe ambayo haikuzaa matunda. Lakini Wako waigizaji huko mikoani leo anashindwa kutembea kwa mguu kuja kupata madini ambayo yatamsaidia yeye kujitambua na kujithamini, na kupitia vyama vyetu vya mkoa, mahali popote wanaposikia wawakilishi ambao hawajafika pamoja nasi, tutangaze tu kwamba hili jambo limeandaliwa na Bodi ya Filamu kwa kushirikiana na chama chetu cha waigizaji. Kwa hiyo kila mwigizaji jambo hili linamhusu, na bahati nzuri maproducer wa Tanzania ndio hao wao waigizaji. Kwa hiyo usisubiri kikao ama mkutano wa maproducer wakati wewe ulikuja kwenye tasnia hii kama mwigizaji. Kila mtu anayehusika na filamu, wewe mdau wa filamu, unaigiza, unakaa nyuma ya kamera, wewe njoo tu, kuna kitu utajifunza. Lakini mahali hapo tutajifunza pia namna ya kuwa na heshima na fedha. Amesema mama hapa, katibu mkuu, kwamba nidhamu ya fedha. Sisi hatuna nidhamu ya fedha. Mimi nilikuwa napiga mahesabu juzi, nilikuwa nauza filamu moja mpaka milioni 20. Lakini nilikuwa naenda kwenye baa moja kabla sijaokoka, yule mhudumu ana nyumba Kimara. Sasa namuuliza, wewe umejenga jengaje wakati hapo ukija tunakuachia 1000, 500 ndio tipu yako. Sasa nimejenga. Lakini sisi hatuna hata vibanda. Sio kwamba fedha hatupati. Fedha tunapata, lakini hatuna nidhamu ya fedha. Kwa ni vizuri sana utaona sisi tukipata fedha tunakuwa maji kupa maji kujaa. Leo utaona nina lile wigi linaitwaje Peruvian, kesho na kipilipili. Sasa unauliza huyu ni yule yule wa jana? Kumbe fedha tukipata hatujui namna ya kutumia fedha. Kwa hiyo nimefurahia sana ile tamasha mama, na nikupongeze kama kiongozi wetu kwa kuleta watu watakaotufundisha hata namna ya kutunza fedha zetu. Tunaishi maisha magumu sio kwa sababu hatupati fedha. Fedha tunapata ndugu zetu. Lakini fedha zetu tukipata, unataka ununue gari, pa kupaki gari huna. Hatuna nyumba, tunaishi maisha mabovu kwa sababu hatujui namna ya kutunza zile fedha. Lakini tumepotea kwenye maadili. Leo imefika mahali filamu zetu, mimi nikiwa na mama hapa hatuwezi kuangalia pamoja. Na tunashukuru Bodi ya Filamu kwa sababu sasa kuna huo ukaguzi. Huu umetusaidia sana kupunguza hizo hali. Ni kwa nini? Kwa sababu tumepotea kwenye maadili. Na kwa sababu hiyo ndio maana tumelifurahia hili tamasha na tunaliunga mkono na la waigizaji wote, na tutashirikiana na bodi kuhakikisha tamasha hili kama chama cha waigizaji taifa halishii kwenye hii mikoa 6 7 lilipoenda, linaenda nchi nzima kuhakikisha waigizaji wote tunakuwa tuko kwenye level fulani.